Nelson aka Malooks.
Umedate wasichana wangapi? How is your previous relationship? Na mambo kama hiyo.
Ah, ikifika kwa wasichana, naweza kumbuka kweli.
Haya.
Oh, you lost the count, eh?
Player Nelson, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, same WhatsApp group. Wote ni maplayer wote.
Nelson, wacha nikwambie hivi, ukikuja na mapepo tunakemea.
Katika jina la Yesu.
Shindwe. We. Tukonoriro.
Yeye atakunywa tu maji, asikize mziki, ataka ni hivi.
Rishwa, pepo mbaya, shindwe.
Ati mwana witũ ndegũthiĩ kwa ngoma tukionaga ishindwe. Pepo mbaya.
So Maya is an introvert. I don't really go out as much. I mostly just stay at home, watch TV, eat, listen to music. The type of guy I'm looking for is obviously tall, dark, and handsome.
Si ndo basi?
Hana gari.
Kwenda utawala.
Kwenda utawala. Si ni basi bado.
He, sawa Kasley King.
Bebe Maya alisema hataki mtu ana gari. Sasa hapo watu vipi?
Gari, kuna gari mingi. Kuna gari bado, hii ni gari. Unaona
Hataki gari ya mguu mbili.
Fustubishi.
Actually, let me tell you.
Hataki fustubishi.
Actually, we need a four-wheel drive.
Four wheel.
Yenye itakuwa inamtake from here to there. Like si eti mtu wa kutembea ama
anataka
Unampigisha mtu vumbi.
Like, mtu mwenye anataka mtu mwenye amejiweza, ako na pesa yake, ako na nyumba, gari, kila kitu.
Kunywa tu hiyo wine ujifariji, sister.
I don't think ilikuwa meant to be, considering that uko so uptight, you're so boring. Like, say, who doesn't party and is in campus? Anyway.
I'm a very beautiful girl. Mi ni full package. Pretty, intelligent, standards kule. Yeah, so it's your loss, not mine.
Mwaletea kinywaji inaitwa wine na
Kai. Hiyo hapana. Hey, si wine hatutachukua. Ann. Guy. Ann.
Githomo tafadhali.
Githomo kimenyererwo.
Woi.
I hope you like hii place juu actually si kwanza po with your family or your church members. Ilikuwa tricky, but at the end of the day najua umejibamba tu. I hope pia utapenda the old me.
So what is the old you?
Kujienjoy tu na maboys. Yeah. Sijui kama usha, have you ever been to wherever ushai go, as in clubbing? Have you ever gone to clubbing?
Mi kitu naendanga ni kesha.
Kesha. Tutatry kukumodify nikulete. So unajua bado mimi ni stylist.
Hey, Nelson.
Na kutengeneza yani. Si ati I don't appreciate how you dress yourself. Lakini at times pia mimi ningependa kuona kwa ki crop top hivi, ni ku pimp, as in you try, as in ukae vifiti. Mtu akikuona hivi anasema huyu si yule Ann wetu. Wow, amechange yani. Anapendeza tu na venye unakaa.
You know, the Bible tells me that my body is the temple of Christ. And a temple, it is not placed out there for everyone to see and admire, but for Christ to dwell in. So once unaniambia nijiexpose, ndio kila mtu akiniona ananitamani, nina make my brothers fall. Like you, Nelson, I am making you fall.
Sasa ndo maana umepatana na mimi, stylist mkubwa, unanipata sasa?
But I think next time, if you are ever, ever going to meet anyone from my side, a little bit of more respect, more, unajua, ingekuwa tu the mabro, ingekuwa sawa.
Do you believe in second chances?
Yes, I do. This is a second chance.
And ndo kwa maana sasa, yeah.
Yeah.
Sasa unaona it's working out. Will you be able to adjust to my lifestyle? Tuishi pamoja, we go ahead, have fun.
Actually, I am really trying to be cool with you, and I like everything that you have done. But for now, I don't think this can work out. But maybe we could be friends. We can learn from each other. I know there's something I can learn from you. There's something you can learn from me. Kitu kama hiyo.
By the way, unajua nilikuwa I'd earlier visited two family na nilikata kuwaleta kwa hii date. Nikaamua tu ni choose.
Wewe tu nikulete hapa. Na unaniangusha saa the last minute. Hiyo kitu hainibambi.
Lakini hiyo haimaanishi I should say yes because you decided to bring me here.
Mabeshte tena. Haiwezi.